Sirudii tena, si unanielewa? Uwe na kazi njema. Shenzi mmoja.
Dokta, dokta, njoo, njoo, njoo nisaidie, njoo nisaidie basi, please. Please, naomba uje kunisaidia. Yaani hapa nilipo mwili mzima umepooza, sijui hapa nafanyaje, hata sielewi. Nakuomba kabisa, yani siwezi hata kugeuka hapa zaidi ya kuzungusha tu kikichwa tu basi. Nakuomba dokta, njoo please. Mbona umesimama sasa uko uongee chochote, umesimama hutaki kuja. Njoo basi unisaidie. Sasa kwa nini kaondoka tena? We dokta. Mungu wangu. Unakulitafuta na kulipata. Sasa hii ni nini? Mbona imekuwa ghafla tu? Kaja tu kidogo. Kaniambia, Mungu wangu.
Huyu si Niki huyu. Anakuja kufanya nini huku? Ha? Kwa huyu ndo mtu natakiwa nimtoe viungo vyake. Mungu wangu we. Sasa anafanya nini hapa? Sijui nafanyaje sasa. Hivyo na uhakika na ili wazo kani?
Jibu sahihi ni kwamba inabidi tujaribu bila kuchoka, na kila tunachokihisi ambacho ni kitatufanikisha katika kumtafuta Niki na kumpata, basi inabidi tukifanye. So let's go mami, twende tukafanye hivyo, kama tunaweza tukampata Niki au la hasha. Kumbuka mpaka sasa hivi ni muda mrefu sana umeenda bila kuonana na Niki, so hatuwezi tukajua sasa hivi yuko maeneo gani, ngapata na tatizo gani. So cha kwanza na cha msingi na cha mfereji ni lazima kwanza tufanye hicho.
Niki.
Shunu, naomba tusishtuke, usiniangalie, usinione niko tofauti. Nakuomba please, naomba unisaidie. Hapa nilipo nimeparalaizi mwili mzima. Nimekuja na yule sister kanielekeza tuingie kwenye kichumba, kaniambia kuna vipimo inabidi nifanyiwe. Sasa mimi kama namwambia kwamba wewe una diploma, una ndio ya udokta, akaniambia ndio. Kuna sindano tu akanichoma. Baada ya kunichoma hiyo sindano, najishangaa hapa nilipo mwili wote umeparalyze. Ni kichwa tu kinacheza. Yaani sielewi kabisa nifanyeje. Naomba unisaidie. Na amesema na ndo ametoka nje ya kukwenda kukuita wewe. Si umepishana. Maana kuna dokta naye alikuja hapa, mwingine kaishia tu mlangoni, kashindwa hata kuja kuniangalia. Nateseka eti, naomba unisaidie Shunu.
Pole sana Niki. Mimi nishaelewa kila kitu. Ondoa wasi. Kila kitu kitakuwa sawa. Naipambania ili na imani itakaa sawa kabisa. Lakini haupaswi wewe na ule dada kwanza mlikutana kutana vipi mpaka ikafika hatua hii ya sasa hivi mmefika mpaka huku kote?
Ni story ndefu sana Shunu. Kiukweli nadhani unajua kifupi tu juu ya maisha yangu, lakini unajua kiundani kabisa. Najua mimi na wewe tumefahamiana kwa muda mfupi sana, na tumefahamiana kutoka kipindi kile nilivyokuja kumfuatilia rafiki yangu Zuri huko alivyokuwa anaumwa akawa amelazwa. Tulianza kufahamiana kutoka kipindi kile, lakini haukuwahi kunifahamu mimi kiundani vizuri zaidi. Lakini kiukweli mimi background yangu mimi ya maisha ni maisha magumu. Ni kijana ambaye ninayepambana, najisomesha mwenyewe, najitafutia mwenyewe riziki, na pia najipambania kila kitu. Sina mtu wa kunishika mkono. So nilienda kwa kutafuta kazi ya usafi tu ili nipate hela kujikimu kwa mahitaji yangu na pia shule ili nifanye mtihani, ingehitajika hela ya ada. Kwa hiyo yote ndo akatokea baada ya kwenda kuomba kazi kwao. Na hatimaye ndo kama hivyo unavyoona. Yaani mimi nimetokea kumwamini sana. Na isitoshe yule ni msomi. Mimi nilichojua kwamba yeye udaktari anaujua vizuri kabisa. Sasa sindano aliyonipiga inaonekana yeye mwenyewe ana mashaka na matata, pengine hii sindano sio nzuri. Kwa naomba unisaidie tu kabisa, kama naweza nikawa sawa na nikarudi nikatengemaa kama hapo awali. Nakuomba sana Shunu, nisaidie rafiki yangu. Nitakushukuru sana kama utaweza kunisaidia.
Pole sana Niki. Hakika umeeleza kwa ufupi sana lakini imenigusa.
So nitaangalia jinsi ya kukusaidia, ila sitaki kuhakikishia kwa 100% kwa maana kumsaidia mtu aliyekuwa kwenye shimo na wewe uko kwenye shimo ni dhahiri ya kwamba unaweza ukajipoteza wewe na kumtetea yeye kutoka juu. Kwa hiyo mi niko radhi mi nibaki kwenye hii shimo, alafu nikupandishe wewe utoke kwenye hili shimo.
Unamaanisha nini? Unamaanisha nini Shuno?
Utanielewa hata usijali. Ngoja mi niende, alafu tena nitakuja muda sio mrefu.
Kwa hiyo sasa hivi mshera, sina kazi, sina ajira, na wewe hauna kazi, hauna ajira. Tumekaa hapa tunaangaliana masharubu tu na kupungiana miharufu mibaya ya mdomo tusiopiga mswaki. Maana hata na mswaki yenyewe hatuna mjomba. Sasa sijui tunafanyaje. Yaani hapa cha kukifanya ni kimoja, unajua ni nini? Na sisi tukadange. Usikune masharubu mjomba, yaani huo ndo mpango uliokuwepo hapa, tukadange kama wanavyodanga leo bwana. Ona watu wanadanga na wanapata hela mjomba. Tunaenda pale tunapigilia zetu na nilio, tunadanga shega, siku tunakuwa na maokoto yetu. Pana michangazi iko mingi tu mjomba, barabarani huko shega tu. Wewe kwa umri huu mjomba, kubeba shege mwanangu, si ndo kutaka kutengwa na vizazi huko mjomba. Kazi yenyewe hii hapa, kishingo kenyewe cha bani cha kiberiti. Ukifanya kojo kimekojoka mjomba. Sasa hapa hapana, wala tukadange mjomba. This is banki. Hizi is titi banki. Mjomba, bangi hizo sasa zishaanza kuingia, kishaanza kukukoroga kwenye kitofunyole. Bangi zishaanza kukutafenyanga mjomba. Bangi zimekupanda mpaka kwenye miburangana mjomba. Yaani sasa wewe mwanaume unataka uende ukaingia ukaanze kudanga, ukiusha hicho mjomba, si ndio? Kwa kikombe kipi? Mtu mwenyewe choo chenyewe huwezi, unataka mshangazi mjomba. Bangi. Mimi nilikwambia tu bangi haruhusiwi chini ya umri miaka 20, mpaka 20. Hao wananichanganya na wanaosemaga bangi smoke, no si smoke, si smoke tu nini? Ah bwana, Kiswahili hichi kinanishinda. Hiyo lugha yetu natawezi.
Zamwamwa mapenzi,